Lakini pando asilolipanda baba yangu litang'olewa. Pando asilolipanda baba yangu litang'olewa. Paulo anasema kwa maisha yangu au kwa mauti yangu Kristo ataadhimishwa. Sio lazima niwepo duniani, sio lazima niwe na ubiri na Jumapili ijayo niwepo na ubiri hapa. Hata nikiwa gerezani kivuli changu kitahubiri, historia yangu itahubiri. Hata nitakapouawa kaburi langu lionekane ama lisionekane, litahubiri, kwa sababu mwanadamu sio wewe unaonekana, mwanadamu ni roho. Hata umfiche, mambo yake yanazidi kuongea kwenye moyo. Haleluya! Hapa hatutoi mapepo ya kipumbavu hapa. Hapa tunatoa mapepo yanayoleta uharibifu kwenye jamii. Unapozinizini na watoto wa watu, unaleta uharibifu kwa watoto. Unapozinizini na wanawake za watu, unaleta uharibifu kwa waume zao, unaleta uharibifu kwa wake zao. Unapoibia watu, unapotoa rushwa mahali, unaleta uonevu kwenye jamii. Kwa hiyo hapa mapepo ni mambo yanayosababisha madhara kwako na kwa watu wengine. Hayo mengine ya kuanguka, nenda kwa wahuni huko yakaanguke. Hapa lianguke lisianguke, tunaangalia unaishije sasa. Uanguke usianguke, tunaangalia unaishije. Bado kabangi unapuliza pembeni pembeni, tunakudaka. Bado kwenye simu yako kuna watu unawasiliana nao, mabinti au wanaume, unawasiliana nao, unawaambia hawatanikuta, tutakukuta. Na mujiandae. Mujiandae. Unaona mchungaji nilivyo mzuri? Mujiandae. Acha tu nawaambia mujiandae. Siku yoyote nakusanya simu zote. Mujiandae. Kwa sababu sijakusanya hapo karibuni hapa. Haleluya! 1, 2, 3. Kila uliye na simu inua juu. Kama hutaikumbuka andika jina. Kama hutaikumbuka andika jina juu yake. Ila uliye karibu naye tafadhali usione anaminya chochote. Password utanifungulia wewe nikimaliza kuhubiri hapa. Nikimaliza kuhubiri hapa naingia ofisini pale. Kama umeweka password utakuja pale kuja kunitolea. Wote mlio kwenye mitandao simu zenu kusanyeni kwa kiongozi. Wote mlio kwenye mitandao simu zenu kusanyeni kwa kiongozi. Kusanya simu. Kama hautaikumbuka andika jina lake. Kama hutaikumbuka andika jina lake. Kusanya simu, kusanya simu. Weka ofisini, zinapitiwa, zinakaguliwa WhatsApp, zinakaguliwa YouTube unachoangaliaga, zinakaguliwa SMS za kawaida. Wote salenda simu yako kwa jina la Yesu. Asiwekwa anayeficha. Pigo la Bwana na liwe juu yako. Ikiwa uko hapa na simu yako umeificha kwa namna yoyote, pigo la Bwana na liwe juu yako. Nimesema kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, pepo yoyote ambaye yuko ndani ya simu yako, nasema msarende dakika hii, mweke wazi dakika hii, weka wazi simu yako, weka wazi simu yako. Mkono wa Bwana na uwe juu yako.
Ikiwa simu yako hautaiweka wazi dakika hii, nasema mkono wa Bwana na uwe juu yako, mkono wa Bwana na uwe juu yako. Weka wazi simu yako. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Aziungamaye atapata rehema. Hata kama una tabia chafu kwa njia yoyote, basi weka wazi tabia yako ili tuweze kukusaidia. Nimekwambia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ikiwa utaficha simu yako dakika hii, mkono wa Bwana na uwe juu yako, mkono wa Bwana na uwe juu yako, mkono wa Bwana na uwe juu yako. Nasema kwa uwezo wa jina la Yesu. Utakuwa mtakatifu kama Baba wa mbinguni alivyo mtakatifu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nuru haiwashi ikawekwa chini ya pishi. Nuru na taa inawashwa na kuweka juu ya mlima. Simu yako na itakuwa nuru kwa jina la Yesu. Simu yako itakuwa wazi na kila mtu ataishika na kuikagua. Haleluya. Ndio maana tunakwambia Upentekoste wa kizamani katika mazingira unayojua hapana kanisa litakuwa takatifu, basi tutakuonyesha kanisa takatifu katika ulimwengu ulio mchafu. Na ndio maana wanasema hapa sio lazima tuwe wengi, hapa ni lazima tuwe sahihi. Hebu mwambie jirani yako hapa, niongezeni sauti huku, umeminya hii hapa, natumia maiki nyingine sasa hivi, sio ile. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako hapa sio lazima tuwe wengi, ila hapa lazima tuwe sahihi, lazima tuwe nuru, lazima tuwe taa, Maisha yetu yasiwe na ukakasi wakati wowote, mahali popote,
Lazima tuwe sahihi, lazima tuwe nuru, lazima tuwe taa. Maisha yetu yasiwe na ukakasi wakati wowote, mahali popote.
Lea, kabidhi simu. Haleluya. Sitaki ifute chochote. Password utakuja kutolea ofisini kwangu pale. Nikimaliza hapa naingia pale. Nikwambie tu mapema, wewe uliye na mashaka ndio uanze kuingia.
Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi mimi, sitarudi. Sitarudi mimi, sitarudi. Msalaba mbele.